Sio kwenye tamthilia tu.
Mpaka jana Mama Grace Mapunda anafariki juzi, sio? Siku tatu nyuma mimi tulikuwa tunawasiliana. Mpaka anaumwa, mpaka anachukuliwa na mtoto wake kumpeleka hospitali kule Buguruni. Mpaka mwanae anambia baba, mama ametiwa drip. Nikamwambia sawa. Namcheki asubuhi anasema mama, baba leo jioni tunaruhusiwa kutoka. Basi ni kama nimefurahi kusikia hivyo. Asubuhi anambia baba, mama alizidiwa tena, tukaenda Palestina. Palestina ndo akagundua kwamba kifua kinambana kama vile pneumonia. Ndo akaamua kumrifaa kumpeleka Mwananyamala. Ndo mwanae anambia sasa tuko Mwananyamala baba, mama ameingia ICU. Nikamwambia nitakuja. Kwa hiyo juzi jioni mimi nikatoka kazini nikaenda ICU pale. Nikamkuta JB yuko pale, Bwana Aziz Mohamed bosi wa Huba yuko pale, Rami Garis yuko pale na Tito yuko pale. Ikafika zamu yangu nikaingia kumwangalia. Nikuta tu kwamba kama vile amelala. Nikamwombea dua nikatoka. Asubuhi juzi niko nyumbani tu mwanae ananipigia simu kwa baba, mama hatunaye. Kwa ni mtu ambaye nimekuwa naye mfululizo. Ni mtu ambaye nimekuwa kila wiki, wiki mbili nakwenda nyumbani kwake tunashinda hapo pamoja. So she is my friend. Ni rafiki yangu. Ni dadangu tangu tulianza kuigiza tukiwa group moja la Shirikisho Msanii Afrika. Tumeendelea hivyo mpaka sasa hivi. Mpaka watoto wake wananiita mimi kama baba yao kwa sababu walikuwa wamenizoea hivyo.
Kwa hiyo ukaribu wako wewe na yeye haukuwa kwenye sanaa tu, hata katika maisha ya kawaida.
Hakuwa kwenye sanaa. Na tulikuwa tuna mipango mingi kwa ajili ya sisi kwamba sasa tunaelekea chini kwa sababu ndio tushakuwa wazee. Tufanye nini ili kuienzi sanaa yetu tukiwa watu wazima? Leo simuoni mtu wa kunisaidia mbele yangu zaidi yake. Naam.
Kuna baadhi ya watu lakini pia ambao ni underground wa chini ambao kwenye movie walikuwa wana ndoto za kuwa kama Grace Mapunda. Una kitu gani cha kuambia kutokana na ndugu yetu kuweza kupata umauti?
Ni kumfuata na kuadapt alikuwa akifanya, lakini kubwa yule mama alikuwa na upendo. Kama Mungu alimbariki hivyo alikuwa yuko na wewe. Tunakiri na kusema kwamba inawezekana Grace ameondoka akiwa hajagombana na mtu. Na alikuwa ukimuuliza anakwambia ukweli, anakwisha hapo. Alikuwa na nidhamu ya hali ya juu. Alikuwa anamthamini kila mtu. Lakini nadhani aliujua umri wake. Kwa alikuwa ni mama. Aliplay role ya umama kweli. Ana watoto wake wa kike wale wawili wakubwa, lakini kila mtoto wake alikuja mbele alimuona kama ni mwanae. Kwa muda wote alikuwa yuko namna hiyo. Anacheka, anakufariji wewe. Ukisikia voice note zake ninazo humu ndani, yeye ndo ananifariji mimi wakati yeye ndo anaumwa. Nimtumia nyimbo za rumba hizi azisikilize. Nikamwambia mbona tiki hujaangalia? Asa nimerudi naumwa baba kutoka kazini. Nitasikiliza. Nimeona umenitumia nyimbo 15, 9 zimefunguka baba. Nitaziangalia baba, nitaziangalia. Yeye ananifariji mimi wakati yeye ndo anaumwa. Kwa huyu mtu alikuwa amejaliwa hivyo na Mwenyezi Mungu. Kwa watoto wa sasa hivi waache kujibusti kuna nini, wamuone mtu yule ni msanii mkubwa, yule ni shujaa, ule ni mbuyu katika sanaa za kina mama, umeanguka. Sasa mbona alikuwa hajivuni? Mbona alikuwa haringi? Mbona hakuwa anasumbua watu? Alikuwa mtu mkweli, mtu wa moja kwa moja.
Wanatamani kujua neno lako la mwisho, siku ya mwisho unaongea naye kwa kumsikia hivi, kwa kuonana, ili mlikuwa mnaongea kitu gani?
Ndio inasema kwamba mimi nilikuwa namtumia nyimbo za rumba. Mara mwisho mwezi wa 7 ndio ilikuwa birthday yake pale. Tukawa wote pale, akaanza kupiga nyimbo kuanzia asubuhi. Sasa mimi nasema Grace anapiga nyimbo kapata wapi? Nikamwambia Grace njoo, hizi nyimbo umepata wapi? Asa baba, umesahau? Si ulinitumia wewe tukiwa tunatokea Singida. Na baada ya kuziona zina faili kubwa ndio nikamfungulia Telegram. Kule zikawa zinaingia zote.
Yes. Ndio.
Unaona sio?
Ndio.
Basi sasa mimi nimesahau. Jana niko nyumbani juzi nikasema ngoja nimtumie wimbo huo. Nikamtumia. Sasa kila nikiangalia hauingii. Nikamwambia Grace, unapenda nyimbo mbona kutumia uingizi? Ndio akasema baba, usiwe na wasiwasi. Mtumie kwenye Telegram nitazisikiliza. Nikamtumia kwenye Telegram. Kufika jioni hajafungua, ndio nikamwambia sasa unaniambia nitumie nyimbo mbona hujasikiliza? Ndio hapo anapojibu sasa kwa kunitia moyo.
Asante sana Gaulunda, familia, ndugu jamaa na wasanii ambao mmejitokeza mahala hapa kwa ajili ya kutoa salamu za mwisho za kumwaga mpendwa wetu Grace Mapunda ambaye kimsingi
Baba usiwe na wasiwasi, nitaziangalia hizi nyimbo zote nimeziona, lakini wakati sasa akiwa katika hali sio nzuri. Yeah. Kwa alikuwa mtu wa kutoa faraja wakati yeye ndo anaumwa, angeweza tu Hashim, mimi I'm sick, lakini bado ananifariji mimi niridhike tu kwamba ataziangalia nyimbo na kuzisikiliza. Kwa alikuwa mtu wa namna hiyo.
Kwa kumalizia kabisa, pengo lake unafikiri kuna mtu akaweza kuja kuliziba katika swala za tasnia?
hasa 56 ameziandika ndani ya uso wa ulimwengu yapo mengi ambayo anaweza kuandika na kuendelea kuelezea.
Unajua katika uigizaji kila mtu ana staili yake ya kuigiza, lakini kwa staili yake yeye, kwa ubunifu wake yeye, nobody,
Hivi sasa anaingia ni naibu mufti wa
Ngumu.
hakuna atakayeweza.
Tanzania Sheikh Ali Hamisi ambaye kimsingi atapokelewa hapa na kamati, lakini endelee kutambua uwepo wa viongozi mbalimbali ikiwemo mkuu wa wilaya Kinondoni Mheshimiwa Sadi Songole, lakini kutoka Rise and Shine mchungaji Boniface Mwamposa, lakini nimemwona pia Masanja na viongozi wengine, wasanii, watu
Yule alikuwa mtu ana kipaji na kipaji chake ndio kilifanya mimi nikakaa karibu yake. Tulikuwa wote kundi la Shirikisho Msanii Afrika. Sasa nikamwambia Grace, kila ikija sini yangu mimi wakati naigiza, kaa karibu hapo dadangu, uniangalie nachezaje, kama nimekosea niambie hapo hujafanya vizuri. Ndio tukaanza kuwa dada na kaka mpaka Mwenyezi Mungu anamchukua. Kwa ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa sana, ana ubunifu mkubwa sana, na ndio maana ilikotokea sini ya majonzi au ya kukereketwa, akitaka kulia Grace nayo utalia.
Na ndio moja kati ya sini ambazo watu wengi pia walikuwa
mbalimbali ambao
Yeah.
wanazipenda sana.
kimsingi lengo kubwa ni kuhakikisha hii leo tunamwaga kwa heshima kubwa mama yetu Grace Mapunda ambaye ameacha historia kubwa sana katika uso wa ulimwengu kwenye tasnia na maisha halisi.
Alikuwa hakurupuki basi analia machozi yanatoka, hapana. Lazima atatafuta hisia za kuonyesha mtu amechukia au ameumizwa, mpaka akianza kutoa machozi, mpaka akianza kugumia kutoa sauti yake, utalia ukitaka usitake.
Yeah.
Nashukuru sana.
Huyo ndio Grace, tumuombee tu kwa Mwenyezi Mungu.
Asante sana.
Asante sana.